Mwita Boniface Getere, jiandae Mheshimiwa Antipas Mgugusi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia Wizara ya Michezo. Mimi leo yangu ni ya ushauri tu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwateua watendaji wazuri katika wizara hii, Mchengerwa na mwenzake naibu katibu mkuu na watendaji wote wanafanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa mara ya kwanza na mara nyingi tumeona sasa michezo hii inaenda na watu wanahangaika kwenye maeneo mbalimbali. Na mimi nimshukuru kwa kweli kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu wizara nyingi amechagua watu sasa wenye mtazamo mpana. Wana vijana walikuwa wanalia mara nyingi kwamba mnaambiwa sisi ni vijana taifa la kesho, kumbe wanasema taifa la leo. Wamepata nafasi, tunataka waitendee haki wizara zote walizochagulia vijana. Mheshimiwa Mchengerwa, nakushukuru sana kwa uchapakazi wako. Nitaka kushauri mambo tu machache. Ushauri wa kwanza, alikuja hapa mfalme wa Morocco, tukaonyeshwa uwanja hapa Dodoma, na magreda yakaenda pale yakatengeneza uwanja ule, na tukaahidiwa kwamba uwanja huu utakuwa uko tayari, sijajua ni mwaka gani, lakini maana yake ni kwamba ulikuwa uko bize kwenye huo uwanja. Sasa nataka kujua tu ushauri wangu kwamba je, hilo wazo la kujenga uwanja wa Dodoma pale limekufa au linaendelea? Maana sasa sioni kwa mfano kwa Tanzania kama kweli hata tunapata msaada hivi, hata kuweka uzio tu ni kesi gani hiyo? Kuonyesha kwamba sasa sisi tuna uwanja na tumwekea uzio. Uwanja wa Dodoma ambao unge uwanja wa kitaifa tungeweza kuwa nao kwa sababu tulipata msaada na tungeendelea kuona kwamba uwanja huu unapendeza kwa ajili ya Dodoma. Ushauri mwingine nataka kutoa sasa, tukubaliane, wizara hii ya michezo na serikali kwa ujumla watupe short list. Hivi tuna mikoa 26. Hivi mikoa 26, mikoa mingine na viwanja. Hivi kuweka nyasi za bandia kwenye hivyo viwanja, hivi kuna shida gani? Ni hela ngapi zinahitajika kwenye hivyo viwanja? Niombe sasa kwenye wizara, kwenye bajeti ijayo mtuambie kwamba katika viwanja tulivyo navyo 26 vya mikoa ni vingapi mweka nyasi bandia. Lakini hili niliseme mimi, niombe TFF, kama sio TFF, wizara ya michezo, nendeni mkatoe tuzo maalum kwa Bakhresa. Azam TV mwape tuzo maalum. Wapeni tuzo maalum Bakhresa, Azam TV. Wametufanyia kazi nzuri sana kwenye nchi hii. Vijana wetu wengi walikuwa sasa wameroa Ulaya, wanatazama zile ligi za Ulaya, watazama ligi za Ulaya. Leo kila mtu kwenye TV ya Azam. Wapeni tuzo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, wewe ni kijana, angalia na serikali yako, mkae vizuri na mawaziri na watu wengine, waziri mkuu. Nendeni mkamuite Bakhresa na timu yake na makampuni yake yote. Kampuni ya Bakhresa inafanya kazi nchi karibu 55, karibu 60. Mwambieni tutengenezee nyasi za bandia, mpunguzieni bei zote za vifaa vya michezo. Viwanja vyetu vyote vitakuwa na baadhi ya bandia kwa kupitia Bakhresa, kwa sababu biashara hii anaiweza. Kwa hiyo niwaombe kwamba sisi tusihangaike mambo mengi. Tuna mtu ambaye ni Msamaria na mzalendo wa kweli kweli katika nchi yetu. Mpeni viwanja vyote 26 vya mikoa na vile vya Zanzibar vilivyoko Zanzibar, atengeneze, mpunguzeni bei za baadhi ya vifaa vinavyohusika. Mimi nadhani hilo linaweza kuwa wazo zuri sana. Lingine, ajira ni michezo. Nilikuwa naomba sasa TFF, kwanza demokrasia ya TFF. Kila tukifanya uchaguzi wa TFF wa rais, kila mara kuna kuwepo na watu, mara wanakamatwa, mara karatasi zimepungua, mara watu wamefungiwa, mara si kuna nini? Kuna nini TFF? Kuna nini humo ndani? Kila uchaguzi ukija wa TFF mpaka watu wafungwe, wengine waende lock up, wengine wafanye nini? Kuna nini humo ndani? Kwa hiyo nikuombe waziri uchungulie humo ndani. Hii ni kazi ya utendaji. Wekeni demokrasia ndani ya TFF. Anayegombea kama anastahili apewe fomu, ajaze fomu vizuri na ashinde. Kwa hiyo nafikiri kwamba hili nalo tulitazame, tuone inavyokwenda kwenye jambo hilo. Lakini academy tujitahidi sasa. Tuna kanda sijui ngapi za kanda, kuna ikiwemo kanda ya ziwa. Lakini kanda ziko nyingi, kuna kaskazini, kuna kusini, kuna kanda ya ziwa. Tukajenga academy kwa hizo kanda, tukubaliane kwamba sasa kuja academy ziwepo kwenye hizo kanda, lakini tuhakikishe kwamba kwa kila timu ya ligi kuu inakuwa na ile timu ndogo ambayo inakuwepo academy zake. Tuhakikishe kwamba hilo linakuwepo, tupate wachezaji bora kwenye maeneo yote. Lakini pamoja na hayo niwapongeze sana wa ile Tembo Warriors ambao walikuwepo, ile timu inayokwenda inaenda kucheza kombe la dunia. Mimi naomba hata wabunge tuwachangie. Kwani kuna shida gani? Mbona watu wengine tunawachangia? Hebu mkaeni vizuri tuangalie haya mambo. Tuangalie hao ndio watu, ndio neema tunayoipata hivi.
Mtu anahangaika mwenyewe hivi na fimbo yake na nini mpaka anashinda anaenda Ulaya. Tunashinda nini kuwachangia? Kwa hiyo serikali kae vizuri, wachange na sisi wabunge tuwachangie. Mimi nafikiri kwamba hili ni jambo zuri kwenye na timu zote zinazoshiriki tuone nafasi gani tunawachangia ili na wenyewe waweze kucheza vizuri. Lakini nimefurahi wanaokuwa wanazungumzia wanamuziki. Jamani, wanamuziki wetu wa Tanzania wanahangaika sana. Nilikuwa nasoma historia ya Diamond alivyoshinda kwenda kuwa mtu maarufu. Wanahangaika, wanaenda kwenye kumbi wanafukuzwa. Wanahangaika sana, hakuna chombo cha kuwashika. Wakipata wenyewe wakishakuwa maarufu ndio tunaweza kuimba. Tutafute namna ya, wamezungumza watu wengi hapa, tutafute namna ya kuwashika mkono. Vijana wako wengi, hata jimbo la Bunda lina vijana wengi sana wanaimba vizuri, lakini namna ya kufika huko inakuwa shida. Tutafute mfuko maalum ambao utakuwepo kuwasaidia wasanii. Tuweke mfuko maalum utakao kuwepo wewe chini ya waziri mkuu ambao utawasaidia wasanii wetu waende waweze kufanya vizuri kwa sababu ni ajira. Lakini mfuko huo pia uwepo wa kusaidia timu za taifa. Sasa timu kama ya biashara ya Mara leo imenyong'onyea, inafanya vibaya, watu wanaiona kama timu imefanya vibaya, lakini ile timu imeshinda kwenda kucheza michezo ya nje, imekosa nauli ya kwenda huko. Sasa leo wanacheza kwenda wapi? Wanasikitika, Mungu wangu. Sasa wanajiuliza, tukicheza tukishinda tunaenda wapi? Hakuna hela kutupeleka kucheza michezo ya nje. Tuundeni mfuko wa kusaidia vilabu ili viweze kufanya vizuri tunakokwenda. Nashukuru kwa yote hayo.